Bwananko na wewe hujui kama mimi naumwa.
Dudu Baya, ile siku hizi nasikia kama sauti imepotea, huwezi kusema haye.
Kulala kitandani toka 2021 sio mchezo. Wewe dogo unachukua masafu sasa hivi naombea nikipona tuanze kuumwa wewe.
Ah.
Hey, sasa
Wasanii wenzako wanakupa support?
kimya kimya kwa sababu wanaogopa. Cheka kidogo nione wako mwanya. Ukitabasamu shori napata hapo. Tingisha kidogo tu mzima ni data. Talete safari laka kitu mbuyu umakiti mpe kesta. Bigi Black ya midu na doli ni supaleta. Hawajiwezi mama watoto mpe enge. Ubarafu wa moyo kipepeo cha.
Oya.
Wangu barafu wa moyo kipepeo cha. Funga mkanda nifunge mkanda ili tupa katika. Naweza ukarudi Mwanza kwenye sanduku. Mwanangu hiyo ngazi. Hiyo ngazi hatari sana. Shwari.
Oh, tajiri.
Kama kawa.
Nimependeza sana.
Basi. Location ni kali.
Bosi. Salama.
Mambo vipi?
Kwema.
Karibu.
Asante sana bwana.
Mzuka mwingi.
Safi, karibu.
Dudu Baya.
Yes.
Unaona unyama huo?
Naona. Location ni kubwa nini?
Wewe ukitaka vifaa vya michezo, nguo, wanaitwa 2K Sports. Sinza hiyo.
Naona.
Unaona mpira nini, vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa wewe sasa kwa afya yako sasa hivi unatakiwa upate mipira ya kudunda dunda ili uweze kuwa mkono uweze kukaa stable.
Sababu huu mkono unatakiwa kitu cha
Cha kurusharusha na vitu kama hivyo.
Hili ni zoezi mojawapo kwa ajili ya mikono ku ambao pull over kali. Eti rangi gani pull over hivyo? Ambao la kinyama kabisa la
Usimshuke.
Hilo lina track. Mimi nataka tu la juu pekee. Track inaweza ikawa rangi nyingine.
Sasa wanasema la juu liko full. Yaani hauwezi kuvaa nguo tofauti na pullover. Eti hebu wewe muulize, huwezi kuvaa nguo tofauti na pullover.
Wasikilize, usinipeleke, mimi naangalia. Si ndio naangalia?
Kuna makoti pia hayo.
Ah we, kuna mvua huko ndani.
Angalia sasa.
Rain jacket.
Hizi ni jezi.
Jezi.
Kule ni t-shirt.
Ndio maana angalia mimi round collar ndio nani.
Uko wapi huo?
Hapa mashuti yangu manne tu.
Hii hapa iko mzuka.
Enzi zangu za Enzi zangu nacheza mpira.
Wewe anko?
Nilikuwa ni fundi sana.
Mjomba niambie.
Mashuti yangu matatu tu
Bwana hapa vijana madini.
Unajua nilikuwa mchezaji mkubwa sana. Sema basi.
Mwanangu wenyewe.
Kwa kutestia ni wapi? Yes.
Nini umekipenda?
Kwa mfano pullover moja la juu hivi nataka pullover moja juu na track moja matata sana.
Track umechagua iko wapi?
Track si ndio naangalia hizo.
Umeambiwa hizi hapa track.
Nimeshaziona hizo ni ndogo kidogo.
Chazi.
Size eh? Size ziko mpaka 36 mpaka
36 ndio size yangu.
Sawa, unapata.
Hebu nione hiyo.
Evans, namba ngapi?
36 kiona.
Dubai njoo.
Wewe yangu unanipeleka wapi?
Njoo, tena chagua track.
Mimi na makato yangu bwana, wewe vipi bwana?
Mimi kuna kitu nimefocus.
Kitu gani?
Sijui kama unaelewa. Hem Chazi, angalia hivi views.
Yaani humu kila kitu ni unyama humu.
Mpenzi mtazamaji wa reality show yetu na Dudu Baya, unaonaje viatu vilivyopendeza?
Humu kila kitu ni konki.
Hapa ni 2K Sports, unaweza ukaja ukajichagulia na wewe kile ambacho unakipenda na kile ambacho unatamani kuvaa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Moja kati ya kitu ambacho nafikiri watu wengi sana wanakuwa wanatamani kufahamu. Anguko lako lilianzia wapi? Yaani ile wanasemaga fall. Ile kuna movie moja, ngoja kwanza, kuna movie moja inaitwa ile ya Marekani, ile ilikuwa ni White House nini?
Yaani tuseme
Haujui, sio mtaalamu wa movie. London Has Fallen.
Na utaalamu wa vitu vyangu kwenye mpira.
Sawa, pale ambapo uliona kabisa kwamba da hapa sasa Dudu Baya anaanza kushuka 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 kushuka. Ni kipindi kipi anguko lako ulianza kuliona?
Yaani unajua kama ni kwenye mpira basi kuna mchezaji mkali kwenye timu lakini haelewani na kocha.
Track imepatikana?
Of course mchezaji huyo ataanza kuwekwa benchi. Mwisho wa siku atashushwa hata timu B. Ushanielewa? Kwa sababu haelewani na nani?
Na kocha.
Na kocha, lakini mashabiki wanajua jamani ni mkali.
Ni mkali.
Kwa hiyo kuna wachezaji anaweza akabaniwa kwenye timu akienda timu nyingine anafanya vizuri. So hivyo vitu vina happen kwenye maisha ya kila mwanadamu. So kwenye music mimi unajua kuna media zote ambazo zinadili na entertainment kuandaa matamasha makubwa. Mimi na hizo media ni tofauti kwa sababu zimekuwa ni gandamizi au wana dictatorship kwa wasanii. Wasanii wamekuwa kama ni watumwa wao.
Okay.
Ushanaelewa, wakiandaa matamasha basi msanii anatakiwa azunguke mikoani kuperform, lakini kwa pesa waliopanga wao, sio anayotaka msanii. Na msanii akikataa hiyo pesa, basi kesho nyimbo zake na ndio maana Tanzania ni taifa ambalo linazalisha wasanii wapya kila siku na kuua wasanii hao kila siku.
Hazipigwi.
Tofauti ukienda Kenya tu mfano, wasanii wa zamani wapo na new generation ipo. Ushanaelewa, hii rangi kali sana mwanangu.
Umeona?
Sana. Hata ile parona New York ile.
Iko wapi?
Ile ya kibabe sana nyeusi ile konki.
Iko wapi?
Mimi ni black baba.
Hii.
Yes, New York ni konki hiyo.
Umeipenda?
Ushanaelewa ya. Kwa hiyo unakuta kwamba Kenya, nani Uganda wakina Chameleone mpaka leo hapo akina Juliana, akina Bebe Cool, lakini na new generation inakuwepo.
Nakuwepo.
Kienda Marekani wasanii wa kitambo wapo na wapya wapo. Na ndio maana unakuta wapya na wa zamani wanashirikiana. Ushanielewa?
Okay.
Nenda Nigeria wasanii kama akina Two Face, wakina D'banj, kina Don Jazzy, ushanielewa, akina Tiwa Savage, ushanielewa, wapo mpaka wamekuja akina Wizkid, akina Davido, akina Burna Boy. Mpaka sasa tunaona akina Rema, akina Ayra Starr na vitu kama hivyo.
Okay.
So Tanzania kuna hiyo music politics. Hata kwenye mpira ndio hivyo vitu vinavyoendelea. Uliona hata Faisali kung'ang'aniwa na Yanga wakati mkataba ni fake. Ndio maana ikabidi Mama Samia amsaidie, wakamwachia, lakini bila Mama Samia asingeachiwa na Yanga.
Okay.
Angebaki Yanga mpaka mkataba uishe huku akichezea nini? Benchi. Sio, umeelewa? Yeah, kwa hiyo wasanii wengi Tanzania wako kwenye hiyo mikataba kiasi kwamba hata Wizara ya Sanaa Mwana FA yuko pale hawezi kuwasaidia kwa sababu huo mkataba ulisaini kwa hiari yako ukiwa na akili timamu na macho timamu. So kuachiwa kwenye mkataba inategemea ni maombi, sio kisheria. Ya, kwa hiyo mimi ni mwanaharakati wa sanaa. Media hizo wasipopiga mimi naendelea kufanya harakati za sanaa.
Njoo huku, njoo. Sasa ambacho najua mimi nimekuuliza pia ni kwamba so track zenyewe hizi hapa. Ambacho nimekuuliza sawa ni kwamba wewe ulianza kuona, yani ni wakati gani ambao ulianza kuona sasa, unajua kama mtu anayekaribia kufa anaona hapo mimi naondoka hapa. Hebu kaa kwanza hapa.
Na ndio maana mimi niko tayari kwa hiyo situation. Huwezi ukaniambia nikae na wewe.
Kaa hapo kidogo uangalie.
Nikae kwa nini? Hebu tulia na
Kaa kidogo basi. Kaa kidogo basi, unataka kukaa.
Tulia bwana, mimi naona nimesimama.
Kama unaona umesimama vizuri.
Na unyama hatari. Sasa nataka nikae vipi bwana?
Kaa
Mimi sijaja kukairi duka kubwa sana, utakii kukaa.
unataka kusimama.
Hatujaja kupiga picha, tumekuja kwenye duka konki. Kwa lazima tuelee kama mamba.
Wanaitwa 2K, sio duka konki. Wanaitwa 2K Sport.
Shanaelewa. Yaani vitu konki.
Sawa, hebu tuambie vizuri. Mimi nachotaka nataka zile step ambazo ulianza kuziona kwamba hapa mimi nadondoka hapa.
Kwa hiyo hilo anguko nalosema wewe. Kwanza zilianzia kipindi tukiwa Wasafi Festival 2018. Tulikuwa unit mapinduzi ya burudani akina Diamond na nini. 2019 kuna vitu nikavisense na nikaviona kwa sababu najua. Kwa hiyo wasanii wengi vitu havijui. Kwa hiyo media yoyote, ushanaelewa, hata wewe sio ufungue radio na TV. Sawa? Wasanii wasio na akili wanaweza kusema afadhali kuna radio mpya hii ndio itatusaidia, itatuokoa, tutapata promo bila fitina. Hakuna hicho kitu kwa Tanzania kwa sababu Alikiba sasa hivi anasema ana Clown TV na Clown FM. Lakini watangazaji anawatoa wapi?
Kwenye redio zingine.
Na hizo redio zingine si ndio mafangasi ya kuangamiza wasanii. Kwa hiyo mtu anahama Clouds anaenda Clown. Kwa hiyo anaenda na ile ile fungus.
Mtu anahama Clouds anaenda EFM, anaenda na ile ile fungus. Kama alikuwa adui yako akiwa Clouds, akienda EFM vita iko pale pale. Akienda Wasafi, na ndio maana wakati sisi, mimi niko na kina Diamond Wasafi Festival 2018 19, haule usajili wa Wasafi haukuwepo. Kwa hiyo baada ya Wasafi Festival zile, kwa hiyo kuna watangazaji kibao wakaajiriwa pale. Kutoka Clouds, kutoka wapi, au kina Nelly, wakina Mustafa, wakina Raymond Mshana, wakina nani. So mtu anatoka Clouds anatuma bwana huko kule, na kule kule Dudu Baya muangamize. Sijui mtu anaenda Cloud anatuma vile vile bwana si huko huko angamiza. Kwa hiyo ni network.
Kwa hiyo tuseme watu hasa ndio wamekuwa.
Yes, sio TV, sio radio. Kwa hiyo kile ni kikosi kazi, ni network ya watu. Kwa mimi napambana na watu wengi, sio mmoja. Kitu ambacho kila msanii ukimwambia anasema ile vita ni nzito sana, siwezi kuingilia. So kwa sababu nicho nilikupa mfano mmoja. Yesu Kristo ndo alitumwa kubeba msalaba. Kuna mtume yote alimsaidia kubeba msalaba? Na siku kafufuka akakuta kwenye hekalu wamejikunyata wanaogopa. Aliwaambia, kwa nini mmenitelekeza peke yangu? Msalaba ule ulikuwa ni wa Yesu Kristo, sio wa Petro wala Yohana. Kwa hiyo kuna msalaba unakuwa nao duniani ni wewe. Unaelewa vizuri?
Okay.
So kutokuwa na Wasafi kivile ni kwamba usajili wa wafanyakazi wa Wasafi wametoka Clouds, wametoka EFM, kwa hiyo vita ni ile ile. Kwa hiyo mimi kuniuliza swali, Alikiba amefungua TV na radio, mimi sioni jipya. Sababu hata usajili unaoona kule ndo ni wale wale.
Ni wale wale.
Yes.
Kwa hiyo hamna kitu kipya.
Hakuna kipya. Mimi napigana peke yangu kama Urusi, Putin. Anapigana na Ulaya na Marekani, ni vita mla.
Vita. Dakika ngapi?
Kwa hiyo muulize, kwa hiyo haoni tofauti yoyote hizi radio zote
Redio zote hizo.
Na ndio maana nimesema hakuna jipya lolote kwangu mimi, eti kwamba
Wasafi, Clown.
East Africa TV na radio huwezi kuona muziki wangu. EFM huwezi kuona muziki wangu. Clouds huwezi kuona muziki wangu. Sasa hivi Wasafi huwezi kuona muziki wangu. Unaelewa? Clown mimi hata sijafuatilia. Kuna Mjini FM. Mjini FM mimi sijafuatilia. Nasikia tu kuna Fly FM. Kwa hiyo mimi sina hata, yaani mimi sasa hivi ukitaka kunipata nipate kwenye YouTube, Bongo Touch nikute. Na sasa hivi dunia iko kwenye YouTube, iko kwenye online.
Okay.
Hakuna cha TV wala radio sasa hivi dunia ni kiganja sio kijiji.
Madirekta wangu dakika ngapi hizo? 10, sawa.
10 na Ningepata session nyingine na sababu zingekuwa ni super.
Inatosha. Hizo sasa hiyo ni basi pia kumpendezesha kidogo.
Sio kupendeza kidogo na Usipendage kusema kidogo.
Sana. Umependeza sana? Tuseme sana.
Sio at least unasema sana.
Umependeza sana. Brother wetu Dudu Baya, unaona 2K Sport wameweza kumvalisha kidogo t-shirt moja kali black.
So pamba ni kali.
Amependeza vizuri kabisa.
I'm black. Yes, black shines.
Anasema black is
Black is hip hop.
Hip hop is black.
Yes.
So tukiwa hapa 2K Sport amependezeshwa pia Dudu Baya. Tukiendelea na episode zetu za reality yetu show ambayo kiukweli tunajitahidi kufanya kile ambacho Tanzania wanakipenda kwa sababu muda mwingi sana watu wanashinda mitandaoni, si ndio?
Yeah.
Kwa hapa tunanyanyuka.
Tunanyanyuka.
Basi chapa viatu nini, kata hizi logo, sisi tunaondoka nazo.
Kata bwananko na wewe hujui kama mimi naumwa.
Dudu Baya, ile siku hizi nasikia kama sauti imepotea, huwezi kusema hi.
Kulala kitandani toka 2021 sio mchezo. Wewe dogo unachukua masaa, alafu sasa hivi naombea nikipona tuanze kuumwa wewe. Sasa. Au sio wangu? Aumwe na yeye aonje maumivu. Huyu hata miezi 6 tu akai huyu.
Msiniombee sasa. Msiniombee hivyo.
Angemetoka 2021.
Msifanye hivyo ndugu zangu. Tutakujaje sasa hapa?
Bongo Touch itaendaje?
Itaendaje? Sisi wenyewe ndo maeditor, sisi wenyewe ndo ma CEO. Hii haina nani? Sasa umewaka.
Nimewaka nakubali hapa. Na hapa lazima nije nifanye jambo hapa kwa sababu hawa si mpaka mimi nije. Njoo anko. Twende na reality vitu. Mimi napendaga vitu. Nguo zangu zote ukiziona mimi siendagi dukani. Tunakuwa na contact. Ana vitu anatuma kwa WhatsApp.
Unaletewa.
Kwa kishatuma kwa WhatsApp t-shirt 10 hivi namwambia hii hapa na hii hapa.
Hii hapa leta.
Shilingi kadhaa mimi narusha pesa. Yeye sio mpaka aje anatuma boda.
Chap kwa haraka.
Nataka track hivi ili mradi yeye huyu ajue la bangu navaa euro 45, kiuno 36, t-shirt XXL.
Mzungu sana.
Na rangi unatakiwa ukalili, ndio mtu wa nguo kwamba huyu jamaa anapenda rangi fulani.
Rangi fulani, rangi sio rangi sasa na wewe.
Yes. Wewe na wewe mimi msukumo OG.
Rangi. Mimi mwenyewe msukumo. Rangi. Kwa Kwa hiyo hivi tunachukua tunakunja vizuri.
Wewe kaangalia simu hapo.
Tunaomba nani mfuko tuweke hivi vitu vya brother Konki brother. Sawa, inabidi urudi sasa.
Nirudije kwenye game?
Unajua kuna muda unadhifu unapunguza nani?
Bado mpaka nipone babu.
Hata unakuwa unaimba imba tu nyumbani kidogo studio nini.
Si ndo moja ya mazoezi nayoyafanya babu. Kwa hiyo wewe
Sasa ni ugomvi. Taratibu.
tarajia makubwa. Eti bro, atarajie makubwa. Si ni mamamba tunazamaga majini, alafu baadaye tukiibuka hatari tupu.
Kwenye matope, sio kwenye maji. Hatari.
Kama nilivyopoteaga
Sema kwa jinsi ulivyowaka. Yule nani anaitwa Rose kule saluni nani?
Lisa.
Hata jina usahau. Hapa sasa ukirudi sasa hivi hivi utasikia Dudu Baya.
Siwezi.
Sasa sasa kwa anajifanya fanya.
Na yeye kuna vitu vyake hapa lazima mlete kama mtoto wa kike.
Kuna vitu vya kike hapa vilaba fulani hivi vya kuwaka chapa kabisa na kiatu chako.
Inabidi nikaa hapo.
Hapa inakatwa.
Hapa ni hivi. Hamna
Kinyuzi fulani hapo chukua hapo fresh.
Hapo baba.
Wasukuma.
Hebu chana bwana. Hivi vitu.
Naanza kwa sukuma.
Sukuma. Paa kabisa wasukuma.
Waungu mlete.
Sasa next time tukija tunachukua mguu.
Yaani mimi hapa ya mguu next time.
Next time tukija tunachukua mguu.
Chama fungu.
Next time tunachukua mguu. Tunachukua kofia.
Hamna size yangu.
Hamna kofia size yako hapa?
Mimi
Napendaga zile kofia zile zisizo na kufunga huko zile round. Si kama wanakuaga nazo blow up.
Ah, zile za hivi.
nyuma hazijafunga, nyuma ziko wazi.
Ambazo za kuwa za round tu zile.
Nyuma ziko au za snapback.
Wewe hiyo kadi uliformat?
Hii. Hapana.
Kwa nini? Uliformat zote?
Format ipo. Imejaa.
Imejaje sasa? Ngoja na PC yako.
I think so.
You think so? Wewe una rekodi? Ah, sawa. Hii umeipenda? Shilingi ngapi?
Hiyo 20,000 okay.
Hii ni mpya?
15. Hiyo hizo vintage boss. Zamani sana. Kwa hizi za msimu sasa hivi. Basi hata hiyo shilingi moja. No, it's okay. 20,000. 15. Hapo basi lipa basi. Hiyo hiyo.
Ndio.
Hii imemcheza hiyo. Kwa mabinti danga.
Hiyo rangi hiyo ya kufanyia mapenzi kabisa.
Kifua zangu na perfume fulani hivi. Piga na Air Force yangu ile pale pink. Suruali nyeusi. Dudu.
Pendeza basi na wewe mbona unachoka wakati sisi tunatakiwa tuchoke.
Ndio tunaenda basi.
Wanangu, brother.
Wewe.
Shukrani sana. Oya tajiri.
Wa, shukrani.
Poa.
Namba yako huko sijaipata.
Sana. Nimekutext WhatsApp tayari. Nimeona kabisa picha yako kwenye hii.
Ah, okay bro.
Hizo Dudu Baya.
Za kwangu.
Ya unaona hapa 2K.
Unaona wapi Dudu Baya we? 2K imekuwaje?
Inaitwa 2K Sports eh? Ya 2K Sports hapa ni Dar es Salaam hii. Kwa sababu makonki ndio tunavaa hapa.
Wa? Wapi?
Hapa ndio Dar es Salaam yenyewe.
Tuondoke Dudu Baya.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tupo ukali katu, unaingia tofauti unatoka tofauti.
Unaingia?
Unaingia tofauti unatoka tofauti.
Unatoka? Sasa angalia usije ukaanguka. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mara pa.
Unaweza ukashangaa Dudu Baya chali.